Agreement ilipotea, nifanyeje? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, wakati sales agreement inapopotea, kuna njia tofauti ambazo nitakupa ambapo unaweza ipata. Kama sales agreement uliandikiana kwa chief, ujue chief alibaki na kopi yake. Pia kama ulikuwa umefanya kwa Njogu Surveyor, ujue pia Njogu Surveyor lazima abaki na kopi yake ambayo imesainiwa na the two parties na iko na stamp ambayo iko commissioned na wakili wa kampuni. So pia kitu ingine kwa sales agreement, kama mlifanya na wakili peke yake na ni yeye alikuwa in between ya hiyo transaction, ako na copy. So unaweza pata kwa wakili, kwa Njogu Surveyor, ama unaweza pata kwa chief kama mliandikiana kwa chief. Lakini before hivyo sales agreement, jua tuko 2024 na 2024 vyenye mimi nimeleta service zangu hapa online na kuambia kuwasiliana na mimi inabidi umelipa 500 shillings ili tuongee na wewe. The same same way nimekusevia masaa ya kukuja ofisini, masaa yako ya kuomba leave ya siku moja, na pia juu ni digital, nitakueleza kila kitu na unaweza record baadaye usikize moja moja kama nimetumia kizungu mingi sana ama nimeenda haraka sana. Tuko 2024. Hii ukiwa na agreement yako isave kwa email. You get it? Si kwa WhatsApp. WhatsApp you crash, lakini Gmail haita crash. So kitu ingine, that is the only way unaweza pata hiyo agreement yako. Kwa hivyo I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama unataka kujua process ya kuandika sales agreement ambayo iko legit, nitakupa tu njia moja. Unaona hapa kwa TikTok profile page, click uso yangu ikupeleke in my bio. Kwa bio yangu utapata namba yangu ya simu, chini yake utapata ka YouTube button. Kwa YouTube button, ukienda pale YouTube utapata video nimeeleza 15 to 18 minutes vyenye utadraft a legal binding sales agreement. Sales agreement si sales agreement. Sales agreement ni sales agreement ambayo ni legal binding, yenye ambapo inaweza simama hata court of law, vyenye nakueleza kama una transact na mwenye ameandikwa kwa title deed. Pia vyenye nakuambia kama ni pesa toa kutoka banki yako unaekea mwenye ameandikwa kwa title deed. Kama ni kampuni, waitishe account ya kampuni. Usikubali una transact na kampuni ya mashamba, kumbe unalipa mwenye manager ama mwenye kampuni, na huo ni tofauti. Hiyo ina court of law itakuwa ulitransact na Moses Wetangula ambaye ni kampuni ya shamba. Sasa mwenye na alafu ulikuwa unalipa William Ruto. William Ruto in this case ni yeye manager ama mkubwa hiyo kampuni. So those are the nitty gritties. Enda pale kwa YouTube, kama already uko kwa YouTube search browser, type hivi, usiweke space, jina zote, usiweke space, @FinancialLiteracyClass101. Utapata channel yangu ni it's a financial literacy class ambayo tuko in a financial journey ya kuensure we attain our financial freedom upon us boosting our financial literacy level in the community, so that Njogu gives you a financial advice so that one day you'll be financially educated. Enda pale, appreciate kama umetoka TikTok, nieleze. Lakini agreement sasa, hebu nieleze the last kicker ambayo ni lesson ya financial literacy. Ujue the process ya kununua shamba na title deed yenyewe ni the same. So itakuwaje? Nasema kama KCSE nilipata A plain ya French na sasa siwezi ongea French na nina certificate nasoma French, haina maana. So inamaanisha the process ya mimi kwenda shule miaka kama venye nilienda ya survey miaka 6, venye nilienda shule kama ningejifunza the process na ni muhimu. So what do I mean kwa sales agreement? Sometimes ni muhimu kuweka sales agreement, hizo land search, hizo copies of land registration forms, kwa sababu title deed inaweza nullifyiwa na title deed inaweza tolewa. Sasa wewe utaitishwa, leta ujumbe yako ya kuconfirm ilikuwa shamba yako, na kama hauna hizo vitu itabidi nini, unaweza shindwa na kesi. Shamba ilikuwa yako, unaweza pata kama wale wengine walishaziacquire na wakasubmit, watakuwa mbele yako. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Pata nini nini, acha kama umelike na pia comment. I love positive criticism. Thank you.